Hello. Leo nakwenda kuwaletea visa ya Romania kwa wale wanaotaka kuingia Romania. Sikiliza vigezo na visa yake inachukua muda gani. Kwanza kabla ya kusikiliza, bonyeza alama imeandikwa subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele, share, like, comment, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Kuna mmoja aka comment chini akaniambia naomba niletee vigezo vya Romania. Kwa hiyo sikiliza hivi vigezo vya nchi inayoitwa Romania kwa wale ambao hawajui. Hii pia iko kwenye Schengen. Kuna Romania, Croatia, Slovenia, Slovakia. Hivi ni vinchi vidogo vidogo, lakini iko kwenye jumuiya ya Schengen, pia ni Ulaya pia. Kwa hiyo sikiliza hivi vigezo na usipende kuishia video njiani. Watu wanaishia njiani wanakuja kuniuliza maswali wakati nimeelezea. Hii wanatoa visa ya muda mfupi ya Schengen, yaani ni visa type C. Kwa kawaida huchukua siku 10 mpaka 15, yaani visa yake haichukui muda mrefu. Inategemea na fomu yako imejazwaje na uchunguzi unafanyika vipi. Kwa hiyo inachukua siku 10 mpaka siku 15 ili visa iweze kutoka. Na ikishatoka unawasilisha maombi, na pia kuna kama unachunguza zaidi ikizidi ni mwezi, yani siku 30. Kwa hiyo ukipewa hii visa utapewa visa ya siku 15 au 10 mpaka siku 30, yani mwezi mzima. Na visa muda mrefu type D, hii ni visa ya masomo. Kwa wale ambao wanakwenda kusoma watapewa visa type D. Hii visa inachukua siku 30 mpaka siku 60, yani mwezi mpaka miezi miwili unaisubiria. Hii ndio visa muda mrefu inaitwa type D. Kwa kama unaenda kusoma unapewa hii visa type D. Inachukua siku 30 mpaka siku 60. Na ukiapply kazi ambazo zinapatikana Romania, kwa wale ambao kazi zinapatikana Romania, sikiliza kwa makini. Kazi ya kwanza, kuna kazi ya ujenzi, mafundi, wachomeleaji, yani watu wa garage hawa. Hizi ndo kazi zinazopatikana kwa wingi. Kuna ufundi, ujenzi na wachomeleaji. Kazi ya namba 2, viwandani, madereva na malori. Pia hizi kazi zinapatikana. Kazi inayofuatia ni hoteli, migahawa, mapishi, wasaidizi wa jikoni. Kwa wale wasaidizi wa jikoni, hapa nataka nifafanue vizuri. Wasaidizi wa jikoni ni wale kama kukata kitunguu, nyanya, kuandaa vyombo, kuweka vitu sawa, anamsaidia yule mpishi. Hii ndio kazi. Pia hii ina mshahara wake. Usije ukaidharau ukajua msaidizi wa jikoni ana hela ndogo. Unalipwa pesa nyingi. Ulaya ni Ulaya tu. Kazi nyingine, maghala, kupanga na kubeba mizigo. Yaani kazi ya kupanga vitu labda kwenye masupermarket, kwenye maduka, hii pia kazi. Kazi nyingine usafi, pia kuna ulinzi na kilimo. Hizi ndo kazi ambazo unaweza ukaapply Romania na ndo kazi zinazopatikana Romania kwa wingi. Vigezo. Tunakwenda kwenye vigezo hapa. Kama umeapply online, mwajiri anatakiwa akutumie mkataba wa kazi ili uweze kupewa visa. Lazima ukiapply kazi utaulizwa na ubalozi, mkataba wa kazi uko wapi? Huwezi ukaingia kichwa kichwa eti kwa sababu umeapply kazi unaondoka. Hapana, mwajiri wako lazima akutumie mkataba wa kazi. Kama kazi inakaa miaka 2 au kazi itakaa mwaka mmoja, mwajiri lazima atume. Pia kingine, mwajiri anatakiwa atume kibali cha kazi, yani work permit kutoka kwake. Yani hicho ni kibali pia cha muhimu sana. Kigezo kingine, visa ya kazi kabla ya kusafiri. Hii visa ni ya muhimu sana, hupati bila mwajiri wako kukutumia hii. Lazima upewe visa ya kazi kabla ya kuondoka. Haya, nakwenda kuwatajia website utakazotafutia kazi huko Romania. Hizi website zake, hizi tovuti, kwa wale ambao hawajui nimeongea Kiingereza zaidi. Tovuti, kuna wengine wanaelewa maana ya tovuti au website. Hizi ndio website zake ambazo unaweza kutafutia kazi Romania. Website ya kwanza ni inaitwa eJobs Romania. Yaani eJobs Romania.
Inatoa kazi kwa nchi zote dunia nzima. Ukitaka kuapply kwa ingia e-jobs Romania utapata hizi. Website namba 2 inaitwa Best Jobs. Hii inatoa kazi sekta mbalimbali kama viwanda, ujenzi, hoteli na IT. Wale wanaosomea mambo ya IT. Kwa kama unasomea mambo ya IT, andika Best Jobs utapata hii. Website nyingine inaitwa Job Romania. Yaani hivi imeandikwa Job Romania. Hii inatoa kazi za msimu, yani kwa kazi za mashambani, kazi za ufugaji, sana sana za mashambani. Andika Job Romania, hii pia itakuletea kazi za mashambani. Kuna kazi website nyingine inaitwa OLX Jobs, yani OLX Jobs Romania. Kazi za viwandani, ujenzi, usafirishaji na magari. Kwa kama unahitaji kazi, ingia hizi website utapata kazi Romania. Japo wengine wanasema Romania ni nchi ndogo, hakuna hela, lakini usifananishe Ulaya ni Ulaya tu. Hakuna hata Ulaya, hata kama nchi ndogo, lakini pesa yake haiwezi kufanana na nchi za Afrika. Kwa hiyo kama una nia nzuri ya kuingia Ulaya, kama una nia kabisa, unatamani kuingia Ulaya, ingia hizi nchi ndogo ndogo. Hizi nchi ndogo zitakupeleka nchi kubwa. Usikimbilie nchi kubwa kama Marekani, Uingereza. Yaani hizi visa zake huwa zinasumbua sana. Yaani mpaka uje upate visa unaweza ukachukua hata miaka 2 mpaka uje upate visa. Lakini hizi nchi za Romania, si Croatia, sijui Hungary, sijui nini, hizi visa zake hazichukui muda, pia visa zake hazina usumbufu. Kwa hiyo kama una nia ya kuondoka, apply kazi kwa hizi nchi ndogo ndogo, zitakusaidia wewe ili uweze kuingia nchi kubwa. Kumbuka nimekuambia hizi nchi za Schengen zimejumuika nchi 29. Kwa hiyo apply kazi nchi ndogo kama hii Romania itakupeleka Ujerumani, itakupeleka Sweden, itakupeleka Norway, nchi zote za Schengen. Kwa hiyo kama una nia nzuri ya kutafuta kazi, apply. Pia fuatilia video zangu kwa umakini, najua mmenisikiliza na mmenielewa. Subscribe hapo chini, nitaendelea kukuletea video kadha wa kadha. Bila kusahau bonyeza alama ya kengele.